Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba na Yanga kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Na kwa upande mwingine tuweza kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa wachezaji wote ambao walipata nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa Kariakoo Derby. Sasa unajua kimetokea nini mara baada ya mchezo kumalizika? Taarifa ambazo zilizopo ni kwamba kwa sasa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na raia wa Ghana, hapa tukienda kumshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, inadaiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa tukio limekaje? Ifahamike kupitia kwa vyombo vingi vya habari vinaripoti kwamba mchezaji Bernard Morrison aliweza kukamatwa na jeshi la polisi mara baada ya mchezo kumalizika, na kwa mujibu wa Mwanaspoti wanasema hivi: saa chache baada ya kumalizika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison amefikishwa kituo cha polisi kwa madai ya kumshambulia shabiki wa Yanga. Taarifa ambazo Mwanaspoti imejiridhisha ni kwamba tukio hilo limetokea muda mfupi baada ya mchezo dhidi ya Simba. Kwa sasa bado Morrison yupo kituo cha polisi cha Ng'ombe akichukuliwa maelezo kufuatia shambulio hilo dhidi ya shabiki wa Yanga. Mmoja wa maafisa wa polisi ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema shabiki huyo inadaiwa alimdhihaki Morrison kwa kumuita mwizi wa gari, ndipo baadhi ya mashabiki wa Simba na mchezaji huyo raia wa Ghana kumshambulia kisha kumwacha na majeraha mwilini. Tukio hilo limetokea wakati mshambuliaji huyo akitaka kuondoka uwanjani kufuatia mchezo huu ambao umemalizika kwa suluhu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti ambalo inaripoti kwamba Morrison kufikishwa polisi. Lakini TZ Trend Media nao pia wanasema hivi: mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison amefikishwa kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe kwa madai ya kumshambulia shabiki wa Yanga. Morrison amefikishwa kituoni hapo kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo kuhusu tukio hilo. Afisa mmoja wa polisi ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema shabiki huyo inadaiwa alimdhihaki Morrison kwa kumuita mwizi wa gari, ndipo baadhi ya mashabiki wa Simba na Bernard Morrison kumshambulia shabiki huyo na kumwacha na majeraha. Tukio hilo limetokea baada ya mechi kumalizika wakati mshambuliaji huyo akitaka kuondoka uwanjani. Hawa ni TZ Trend wakiripoti habari. Sasa turudi kwa mchambuzi wa soka na mwanahabari Priska Kishamba, naye pia ameweza kuiripoti taarifa hii, lakini kwa upande wake ameweza kuiripoti kivingine. Priska Kishamba anasema hivi: kuna taarifa za mchezaji Bernard Morrison kupigana na mashabiki wa Yanga waliokuwa akimzomea wakati akitoka uwanjani. Morrison alishindwa kujizuia na kuwavaa mashabiki wale, ambapo mmoja wao anatajwa kujeruhiwa na Bisibisi. Taarifa sasa ni kuwa Morrison na majeruhi wapo Chang'ombe polisi. Hiyo ndio stori kubwa ya kimichezo ambayo ina trend siku ya leo kuhusiana na mchezaji mtukutu Bernard Morrison kufikishwa kizimbani mara baada ya kupigana na shabiki wa klabu ya soka ya Yanga aliyemdhihaki na kumwongelea kwamba Bernard Morrison ni mwizi wa gari. Kwa hiyo Morrison alishindwa kudhibiti jazba zake na kuamua kwenda kupigana na shabiki huyo, na inavyoelezwa na Priscilla Kishamba ni kwamba shabiki huyo aliweza kujeruhiwa, kuchomwa na Bisibisi, na taarifa zinasema kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wanaomba kesi hii iishe, huku baadhi ya viongozi pia wa Yanga wakiomba kesi hiyo iishe kwa sababu mchezaji pia alikuwa na tempa, yani alikuwa over temper. Lakini inavyodaiwa kwamba huyu ambaye amechomwa na hiyo Bisibisi anataka hii kesi ifike mbali zaidi, huenda akalipwa faini ama fidia. Lakini ukiangalia chanzo ilikuwa ni yeye kumuita Morrison mwizi wa gari. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.